Ondoa kilio cha Tanzania, ondoa kilio chetu, kusoroga, kusoroga tena, kusoroga.
Haleluya, asante Mfalme kwa uwepo wako na nguvu zako mahali hapa. Mando ribo shata rikiribosate riba ndawabakorobosika karabosalama. Fanya kituo cha watumishi wako, fanya kituo cha watendaji kwa ajili ya ufalme wako mahali hapa. Fanya kuwa kituo, fanya kuwa chuo cha watendaji kwa ajili ya ufalme wako. Rabo sana wabasikiribobobosika mandarawasia resh rabo ni zaidi ya chuo cha Gamalieli, ni zaidi ya chuo cha Gamalieli, ni chuo cha ufalme wa mbinguni. Raha paribosi karabobosa parabosiki esa.
Wako na umesema litakulipia bure. Kwa dakika hizi chache sema nasi, tuko tayari kula kwako. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo, Mfalme, tulishe, tunyweshe, tupate mwiko wa kiroho. Tuna uwezo mkuu wa kuimarisha ndugu zetu na wengine kwa ajili ya jina lake. Kwa jina la Yesu Mwokozi Bwana, ninaomba na kuamini. Watu wote tuseme amen. Tuna muda mchache kwa ajili ya neno. Karibu, kama una daftari na kalamu, kama una Biblia, tunaweza tukajifunza dakika chache hizi. Muda wako hautaharibika kama tulivyokuahidi, hatutakuharibia muda, lakini pia tunamsikiliza Roho anasema nini. Kama wingu la utukufu liko mahali hapa, tunamwangalia Bwana, naye pia sio Bwana wa machafuko, bado ataendelea kutuhifadhi Bado atatutetea katika muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu lina kichwa kinachosema aina ya vitu vinavyosababisha watu wengi kutokujibiwa maombi yao. Kipengele cha kwanza tuliangalia kilikuwa kinasema ni kwa sababu ya kutokutubu dhambi na kuziacha kabisa. Tukasoma Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tukaangalia kipengele cha pili kinasema ni kwa sababu ya kutokusamehe adui wanao na watu wanaotuudhi. Tukaangalia hapo kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21 hadi mstari wa 35. Na leo tunataka tuangalie kipengele hichi hapa. Kipengele cha tatu kinasema ni kwa sababu ya kwenda mbele za Bwana kimakosa au kwenda mbele za Bwana kinyume na utaratibu. Kwenda mbele za Bwana kimakosa. Kipengele cha tatu ambacho kinaweza kikasababisha huyu mwombaji asijibiwe maombi yake, hata kama angeomba mwaka mzima, hata kama angeomba miaka ya maisha yake yote, anaweza asijibiwe. Ni kwa sababu ya kwenda mbele za Bwana kimakosa. Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 9 hadi wa 18, wa 14. Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Maandiko anasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Yeremia 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Maandiko yanasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu, mkale nyama. Maana sikusema na baba zenu, wala sikuwaamuru kwa habari ya sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Bwana asifiwe. Nataka kusema na mtu hapa ambaye ameomba muda.
Mrefu, lakini hajajibiwa kila ambacho ameomba na hajafikiria maamuzi ya kubadilisha namna ya kuomba. Na kila siku akienda mbele za Bwana anaomba vile vile, hata kama anaona majawabu hayajatokea, yuko vile vile, hajabadilisha. Kama uko katika eneo hili, unaenda mbele za Bwana kimakosa, unaenda umejikinai, unajihesabia haki. Unapoenda mbele za Bwana unaanza kuhesabu vitu ambavyo umemfanyia Bwana. Unasema nishafanya hivi, nishafanya hivi, kwani kuna haja ya kwenda na sadaka tena mbele za Bwana? Unaona ni shida. Kuna taratibu za kwenda mbele za Bwana. Tunaenda mbele za Bwana kwa imani, kama inavyosema Ibrania 11 mstari wa 6. Inasema hivi, haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yuko. Lakini maandiko mengine yanasema katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16b inasema hivi, usiingie malangoni mwa Bwana mikono mitupu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kupigana vita, wakaenda kuomba tu bila sadaka. Alafu Bwana akawajibu tu, nendeni. Walipoenda, kwa sababu wameenda kwa dharau, wameliacha lile neno alilowaamuru. Wakaenda vitani, wakapigwa, wakafa watu 15,000. Wakarudi tena wakamwomba. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 24 hadi 25 inazungumza hiyo habari. Wakaomba tena mara ya pili, akamwambia nendeni. Wakaenda wakapigwa, wakafa watu 25. Oh, wakarudi wakashauriana, tuchukue sadaka twende Betheli, mahala palipokuwa na madhabahu. Wakaenda sadaka wakaweka, wakaomba. Maanake wakabadilisha utaratibu waliokuwa nao mwanzo, wakaleta utaratibu mwingine ambao unaendana na maelekezo ya Bwana. Bwana asifiwe. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho ndiye anatusaidia kulingana na udhaifu wetu, maana yeye ndiye anajua vile Mungu anataka, si vile wewe unataka. Bwana asifiwe. Usiende mbele za Mungu kuomba vile wewe unataka. Nenda kuomba mbele za Mungu vile yeye anataka. Fuata maelekezo ya Mungu vile anakuelekeza. Kama unataka majawabu, fuata maelekezo ya Bwana. Tumepewa msaidizi atakuelekeza. Lakini kama utapuuzia maelekezo, uko katika sehemu ya kujikinai na kujiona wewe unaweza. Wana wa Israeli walipoenda wakaomba, hiyo safari ya tatu, Mungu akawatokea akamwambia, sasa nendeni, nitaenda kuwatia maadui zenu mikononi mwenu. Na wakaenda wakawapiga kwa kishindo, tena kama kwa kupiga mtu mmoja. Kuna watu hapa wanapuuzia sana maelekezo ya Roho Mtakatifu anapoelekeza jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Ndio maana Yeremia anasemaje? Ile sura ya 7 mstari wa 21 hadi 25 anasema hivi, basi leteni nyama, leteni dhabihu zenu na sadaka zenu za kuteketezwa, mkale nyama. Kwani mimi sikusema na baba zenu kwa habari ya sadaka za kuteketezwa? Mimi nilisema, nikisema sikilizeni na mfanye ninayowaamuru, nanyi mtafanikiwa. Usiombe tu kwa mazoea kwa sababu umekuja kuomba. Hebu fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu anapokuelekeza. Kuna watu wengine wamesemeshwa hapa, kuna watu wengine wamesemeshwa wakiwa nyumbani, wanakuja hapa wakaambiwa chukua sadaka kadhaa, akasema mimi sina, akaambiwa chukua ile nguo yako ile ya kitenge, na amekataa na yuko hapa. Mungu si mtu hata aseme uongo, anaona mioyo ya watu. Mungu anatufahamu, anakufahamu wewe mwenyewe. Unaposogea tu mbele za Mungu kwenda, anakusemesha fanya 1 2 3, unasema nitafanya kesho. Mungu hajasema fanya kesho, amesema fanya leo. Masuala ya
Ishia Mungu unampangia muda, unachengana na Mungu. Anasema sasa huyu ngoja nimwache akapigwa kwanza na adui atanyoka, alafu atakuja kwa kulia na kuomboleza. Badilisha mtazamo. Toka jana nasema hivi, kama unataka kupokea muujiza wako, badilisha kuomba kwako. Omba vile Mungu anataka, usiombe vile wewe unataka. Utakaa maisha yako namna gani? Mwaka hadi mwaka uko vile vile, utapiga hatua lini? Utasogea lini? Utafunga miaka mingapi? Zekaria anasemaje? Zekaria 7. Hebu isome Zekaria 7 hadi 10 mstari wa kwanza hadi wa 14. Inasema hivi, kwani mlipofunga ile siku mlinifungia mimi? Na pale mnapokula mlikula kwa ajili yangu? Si mlikula kwa ajili ya nafsi zenu? Huko ndio kusema mlifunga kwa ajili yangu. Na kila mtu hapo anasogea mbele za Bwana, anaomba tu kwa ajili yake, aombi kwa ajili ya mapenzi ya Bwana, aombi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, aombi hata afanyiwe kwa ajili ya Yesu, anaomba tu kwa ajili ya nyumba yake, anaomba tu kwa ajili ya watoto wake, anaomba tu apewe maisha mazuri, anaomba tu afikirie hata kwamba kuna siku ya kufa, ukayaacha hayo maombi na vitu uliyoomba duniani. Kuna wakati mwingine natakiwa ubadilishe. Wakoma walibadilisha mitazamo walipokuwa pale, wakabadilisha, sema hapana, tunabadilisha. Maana tukisema hivi tuendelee tu kukaa hivi tutakufa, tukisema twende kwa wale maadui tutakufa. Sasa tunaamua lipi? Tunaamua hivi, tutaenda tu, hata kama wanatuoa tufe, kama tutabaki huko mjini tutakuwa vile vile, acha twende. Na wewe amua kubadilisha kuomba, kwamba amua hivi nafsini mwako, kama Bwana haisivyo ya kwamba nikibadilisha kuomba atanitendea, acha nibadilishe. Kama ukiona kwamba Bwana nikibadilisha atanitendea, basi kaa hivyo hivyo, hata usipoomba bado Bwana hatakutendea, utabaki vile vile. Ukikomana yale maombi uliyoyazoea, utakaa vile vile, utajibiwa. Hebu badilisha kuomba, anza kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Badilisha, nenda mbele za Mungu sawa sawa na vile Mungu anasema. Hebu sogea mbele, kwa tunaye Roho Mtakatifu msaidizi, anajaribu kusema, ana Mungu anaeleza katika Yeremia, anasema hivi, sikiliza, alafu fanye kila anakuamuru. Unachoamuliwa kuomba kwenye maombi, usimpangie Mungu muda. Mtu mmoja anafanya kazi kwenye biashara yake. Mungu anamwambia omba, akasema nitaenda kuomba nyumbani. Nami Mungu akanisemesha, nikaenda pale, nikamuuliza unataka nikuombee kitu gani? Akasema mimi sina chochote cha kuombewa. Nikamwambia sawa, mimi naenda nyumbani. Nikaondoka. Baada ya kuondoka tu dakika chache, alishangaa nguvu za giza zikamvamia, akaanguka, akazimia. Kesho yake wakampeleka hospitali, wakatibiwa, alipopona akarudi. Bado wakaita na mchungaji wake akamwombea. Nikamuuliza, unakumbuka lile neno la Bwana likusemesha uombe hapa dukani? Akasema nakumbuka, nisema tena kuomba nyumbani. Kuanzia leo nimeacha kabisa. Na mimi nasema hivi, na wewe uache hiyo tabia. Ukisikia rohoni unasikia kuomba, hata kama ni barabarani, hata kama ni kwenye gari, wewe tamka tu. Haijalishi amesimama nani au umekaa na nani. Wewe tamka neno, hilo neno ndio litakuletea wokovu. Maana hujui kule unaenda, haujui mbele yako kunatokea nini. Uende ukitamka wakati huo ungeponywa na ajali iliyoko mbele yako. Wala shada wa basikre bana. Sadaka. Unapoenda mbele za Bwana, anaambiwa Yeremia. Sasa nabii Yeremia anapewa hilo neno, anasema sasa waambie walete sadaka zao, wala kuteketezwa hiyo, wale nyama. Kwani mimi niliwaambia walete sadaka? Mimi nisema hivi, nitakachoamuru hicho ndicho wafanye. Kwa sadaka yako nzuri, Bwana anataka hiyo sadaka. Ndio maana kumwambia Ibrahimu, naomba mtoto, maana ana haja na mtoto. Yeye hana haja na maombi, ana haja na mtoto tu. Ukishanipa mtoto nitamfanyia yale unataka. Bwana asifiwe. Baada ya kumtoa mtoto kilitokea nini? Kwani Ibrahimu aliomba, naomba Mungu anibariki? Mungu alimwambia Yeye mwenyewe nitakubariki. Kwa nini? Umetii sauti yangu. Mungu anaweza kusemesha, nataka tukashuhudie leo mtaani. Nenda ukashuhudie wawili watatu basi. Nenda tukashuhudie hapa. Sasa niende nikashuhudie tena, muda wa kuomba unavurugika. Wewe sikiliza Bwana anasema nini? Mfalme wa ufalme, na ananena neno moja tu, kikataa unafungwa. Utabaki kwenye vifungo hata miaka mingapi? Hebu sikiliza sauti ya Mungu inayokujilia hapo hapo ukiwa katika jaribu lako. Inakusemesha ufanye kitu gani katika madhabahu ya Bwana? Inakusemesha utende neno gani? Hilo neno ndilo litakalokuondoa katika tabu ulionayo, wala sio yale maombi yako yale unayoyafikiria kila siku. Wakati mwingine unashindwa kutubu vizuri, lakini Bwana anakuelekeza, hebu fanya tu hichi kitu, kumbe ndio kosa lako. Ukishakifanya kosa lako linaondolewa, majawabu yanakushukia moja kwa moja. Kuna watu walioelekezwa vitu vya kufanya, kuna watu waliopewa mzigo wa kuombea wajane, kuna watu waliopewa mzigo wa kuombea watumishi, lakini wamefika mahala wamekinai, alafu wanaenda mbele za Bwana, naomba unisaidie, ninaomba unipe, naomba unipe kazi. Unaombaje mshahara hufanyi kazi? Wewe tembea katika kazi aliyokuamuru Bwana atapita, atafanya kila ambacho unahitaji katika nafsi yako. Hamna haja kujisumbua. Wewe sikiliza kile Bwana anakuagiza. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anasema hivi, utakaposikia sauti yangu na kutii maagizo ninayokuelekeza, anasema utabarikiwa na utafanikiwa. Hebu anza kutii sauti ya Bwana. Oh, kongamano liwe la kwanza kubadilisha maisha yako, iwe mwanzo wa kubadilika, uwe mwanzo wa kuinuliwa kwako, uwe mwanzo wa kufanikiwa kwako, uwe mwanzo wa kukua kiroho, uwe mwanzo wa kukua huduma yako, uwe mwanzo wa Zerubabeli ya kwamba oh, hayo mambo yanayopita, hiyo milima iliyoko mbele yako sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Una nini wewe mlima? Unasawazishwa leo kwa huyo Roho, maana lile jiwe la vigelegele, lile jiwe la neema linashuka ukalia. Wewe mlima una nini juu ya wana wa ufalme walioko mahali hapa? Yesu anasema kila aliyeko kwenye shida aje mbele za Bwana, atapumzishwa, atapumzishwa. Kazi yako kutii sauti ya Bwana, tembea katika maelekezo ya Bwana, usibaki katika eneo la kujikinai. Useme umeomba siku nyingi, useme kwamba nimetoa sadaka za kutosha, kwani Bwana mpaka nimpe sadaka. Kuna mtu mmoja akasema, akaniuliza akasema, nikamwambia siku moja na hitaji lake, nikamwambia unasikia ndugu, namsikia Bwana ananiambia moyoni yako, nimeacha kufanya kile umeniagiza, lakini nimekuja kuomba na wewe hujanijibu. Kama Yona alivyokuja kwako, alipomtuma aende Ninawi, lakini akaenda Tarshishi, hasira yako ikawaka, ukamghadhibikia, akatupwa, akamezwa katika samaki. Na mimi leo ninaungama, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kuanzia leo unijaze roho ya ufahamu, roho ya maarifa ya kukujua, roho ya neema na utumishi, roho ya neema na maombi, achilia ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Rapashatarabako rikurabashanda, achilia nguvu yako Yesu, achilia roho wako, roho ya neema.
Bwana, tena tutakapoingia katika ibada hii, uwe pamoja nasi Mungu wa uzima. Tazama wanao sasa wanapoondoka Mungu kuelekea majumbani, ukawe pamoja nao, ukawape uzima sawasawa na neno lako. Utukuzwe na kuinuliwa kwa sababu ni Mungu wetu uliye hai. Ibarikiwe jina lako Mungu wetu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu utaendelea kuonekana. Jitukuze sasa Mungu wetu siku zote hizi. Baba, asante kwa neema yako Mungu mkuu. Kaonekane kwa kila moja Bwana majeshi. Asante kwa sababu utaonekana Baba yetu. Jina lako litukuzwe Mungu wa uzima. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukini.